I am so stressed. My boyfriend has been stressing me. He's been cheating on me. I found panties in our house. He's so disrespectful. I don't know what to do. But I love him so much. And I want it to work out. That's why I'm here.
So right now you are crying over innerwear, underwear, undies, panties, piece of clothing. Were they Victoria's Secret? Whose secret then were they? Maybe it's Naomi's secret. Maybe it is Mercy's secret. Maybe Kenothia's secret. Maybe Johnson's secret. But if you can see them openly, then that is not a secret. Yeah? Call him right now.
What?
Call him right now. Give me the phone.
Barry.
Body with no body. Webe, you. This is this girl's therapist. What's your name?
Jackie.
This is Jackie's therapist, and I'm here to tell you that it is over between the both of you. She is done with you. She doesn't want to talk to you. She has moved on with her life. It was you, it's not her. Get her life. She is done. And that is done. You are now a free woman. Here. That man, I have blocked him, unfollowed him, deleted his number, deleted his email, restricted him. You cannot talk to that man. He cannot talk to you. I have deleted his P.O. box. You cannot reach that man no matter what. You have moved on with your life. The exercise that I want to give you this week, and repeat after me, you will listen to Tupac, Hit Him Up. You will also listen to Beyonce, To the Left, To the Left. And you will listen to J-Lo and Your Mama to remind yourself who you are. And then lastly, listen to a gospel song of your choice and move on. Say, I am now a single woman.
I am a single woman.
He's making you cry. Eh? Is he Timbaland? No, he's not Timbaland. Say, I will not cry no more.
I will not cry no more.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
I ain't gonna cry a river for him.
I ain't gonna cry a river for him.
Say, I ain't gonna cry a river for him.
I ain't gonna cry a river for him.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
That is your daily affirmation.
That's my daily affirmation.
Is this a rich man?
No, I pay for his rent.
Don't come here again, because you are here on therapy using a voucher and holding on to a man who doesn't have money. Church a shame. Church a shame.
Moyo. Tun, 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 tun. Na hii kasi imekawia. I hope haijanisikia, I hope haijanisikia, I hope haijanisikia. Imenisikia.
Masi, si niko bao aki na vile leo kumekauka.
Hata mimi nasikia njaa na leo kumeboeka. Na siupige hata Mose tuone kama anaweza toa fomu ya lunch.
Mose mgani?
Si yule tu mmoja.
Mose siku hizi ni mali ngumu akitoboki.
Ah, basi kutajipa.
We. Umeona kenye nimeona?
Na huo ni nani ameingia hapo?
Kai. Nishajua mali lunch tatoka kama. Hey, hebu nipe simu we. Hello? Osoro. Kai, kwako kumewaka moto. Mimi nakwambia kuna mwanaume amedungilia mkuki nje ya nyumba yako. Hakuna kitu nakwambia. Tuma za lunch kwanza ndio nikwambie. We tuma, na ukituma na kutumia evidence, na kutumia videos na mapicha. Utaamini.
Ah, karibu eh.
Asante.
Naweza kuweka hapa.
Imagine anamtuma 179, 150 na alafu 29 bob ya kutoa.
Hiyo tu, hata usimpe udaku.
Imeingia. Hey, ni nini?
Hey, Uya Awinja, nisaidie kai.
Ni nini wewe? Hey, enyewe umbea itaki usembe. Yaani mwanamke mzima tu hata uoni aibu ndo wewe umbea imekulalisha hapa.
Aki Awinja, nimevunjika.
Umefunjika. Umefunjika wapi? Ni hapa.
Ai!
Ni hapa.
Unaniumiza.
Sio hapo hapo.
Ai!
Hey. Hey. Yaani nyinyi mnafikiria mzee wangu ni insecurity namna hiyo mpaka mnampigia simu kumwambia mwanaume ameingia huko kwako, tutumie pesa ya lunch alafu tutakutumia video. Amwatumie pesa ya lunch 179. Hebu angalia kama uko naye. Hauna, amereverse. Hey, ndio maana mimi sipendi kushinda na wanawake wa hii ploti kwa sababu kazi yenu tu ni umbea, umbea, umbea utaku mpaka mwezi kujua nini inaendelea huko nje. Mungekuwa na hiyo umbea mungekuwa mshajua Total Energies iko na home delivery app inaitwa Easy Gas, ambapo ukiota gas yako pale wanakuletea mpaka nyumbani na delivery ni free of charge. Unajua hiyo? Huwezi kujua, ni umbea tu. Sasa huyo rafiki yako ametoka, mwambie ya kwamba Total Energies ndio kusema, kwa sababu mpaka wakikuletea gasi yako ile wamekurifilia nyumbani iko na seal hapo juu, kumaanisha hakuna mtu ametamba. Sawa kama
Nisaidie aki, mimi sijui kama nitasimama.
hautaweza? Oh, no, wacha nikubebe na wapi?
Ai, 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 ai.
Hapa. Hapo. Oh, okay, na leta mkono kama mimi. Leta mkono kama oh. Oh, wewe ni musilip, unatelesa.
Kai.
Hata waisi mimi si unajua sinanga shida na wageni. So we relax, relax.
Awinja aki.
Nikusaidie?
Ai.
Oh, mkono yako itafika hapa nikusaidie kama mimi. Hapa. Mimi nakwambia hiyo kazi sasa wameniletea. Nataka kuendelea kupika hii chapati nisimalize. Harufu, labda harufu inaweza kukuamsha. Sitifano akirora igoro akeoya gaimodine makig matu makemuta. Hello. Msuri. Wewe ulikuwa umepikia nani? Kwenda huko chankili conman mwisi mkora ule mkubwa kwenda. Tushawagundua. Tushawagundua bwana. Hello. Unanipigia simu kutoka Safaricom na niko na kashita ka line yangu? Kwenda, tumeshawagundua nyinyi waisi mkora. Yaani watu wanasemanga ati vile mimi ni wa kukuom, nimetoka Mochata. Na hizi ujanja zote mimi nasijua. Wanataka kuniibia mukuchu yangu. Ya nani? Wanataka mukuchu, wanataka tata. Yangu hawezi kuchukua bwana. She. Aha. You have received 50 pop. Nyinyi pia mmesiti. Kwani hamchoki? Tafuteni fuala mwingine.
Hello. Mimi najulikana kama Susan.
Susan, nikusaidiaje?
Naongea na Madam Awinja Nyamwalo.
Live and direct.
Vyema kabisa.
Ngoja. Umejuaje majina yangu kamili? Na wewe ni nani?
Madam Awinja, kuna namba mbili ambazo zimekupigia wakajitambulisha kuwa wamekupigia kutoka Safaricom.
Ndio wamenipigia lakini wakapatana na mjanjes.
Mimi najulikana kama Susan kutoka Safaricom.
Eh?
Nilikuwa naangalia system zetu hapa ndio nikaona vile hao wakora walikuwa wanataka kukuibia pesa zako.
Oh, aki Safaricom sema na chalingi wateja wenyu. Mimi na epu ngoja. Kama wewe ni wa Safaricom mbona hujanipigia na hiyo namba yao?
Oh, ile ya 0722 000 000.
Hiyo kwa sababu hiyo ndo namba Safaricom wanatumia peke yake.
Ni kweli Madam Awinja, hiyo ndio official line yetu. Lakini sasa hiyo kwa sasa hiyo ndio inatumika kutrace hao wakora. So nimekupigia na backup line yetu, eh? Ndio tuweze kushika hao wakora as soon as possible.
Washikwe na washikwe kabisa. Wametuzoea vibaya sana. Hebu imagine ningewapatia details zangu, alafu waingie hapo kwa M-Pesa wapatane na pesa ya chama 17,000 yote. Na unajua ni Eunice alikuwa anakula round hii. Wacha nikwambie Susi, huyo Eunice akona kiroho na ni mama kisirani kisirani. Hata ningemwambia hiyo pesa nimekoniwa, unafikiria angeniamini? Angeniamini.
Usijali, ndio kwa maana tuko hapa kukulinda wewe na pesa zako.
Oh.
Sasa kwa sababu walikuwa wamejaribu kukuibia, itabidi tumebadilisha namba yako, pin namba yako ndio wasikupigie tena.
Oh, hiyo ni mzuri.
So ningetaka unisaidie na details zako, eh? Date of birth, ndio tubadilishe pin.
Ah, okay. Kwa majina kamili ni Awinja Nyamwalo. Nimesaliwa 1942. Alafu inakuanga birthday ni tarehe 8 Septemba. Alafu pini yangu ni hiyo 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 ya nini inaitwa aje? Hiyo hiyo digit ya hiyo imeanza ya birth.
Ah, thank you very much. Sasa Madam Awinja, na kuomba uzime simu yako ndio hawa wakora wakikupigia tena wasiweze kukupata.
Aki mimi siwezi kutaka wanipikie sana tena. Asante sana Madam Susi.
Aya.
Wacha niisime simu ndio wasiipike tena.
Thank you very much.
Asante.
Okay.
Aki jamani, asante sana Andeso. Mimi nakwambia nimekuwa niking'ang'ana hii simu. Haina network kabisa. Wameshika. Hello. Msuri. Sasa mimi wananiita Awinja. Mlikuwa mmenipigia simu hapo awali mkiniitisha details zangu. Kwa sababu kulikuwa na waisi wawili walikuwa wanajaribu kuniibia, mkanipigia mkaniambia nisime simu. Sasa najaribu kuwasha network inakataa. Ndio nimesema niwapikie labda mlisahau kuniwekea network. Ile namba yenu naijua 0722000000. Lakini sasa huyo madam hakunipigia na hiyo, alisema hiyo namba ndio inatumika kushika wale waisi wawili, so akanipigia na ingine yenyu. Anaitwa Madam Susan. Unasema nini? Hapana, hapana. Ngoja. Unasema nini? Hapana, hiyo hapo kulikuwa na kwa M-Pesa kulikuwa na 17,000, hiyo ilikuwa ya chama. Alafu sasa 47,000 wamechukua M-Pesa, M-Shwari, KCB. Wame 47,000, 47,000 natoa wapi? 47,000 natoa wapi? Why? Mtanirudishia pesa yangu. Mtanirudishia pesa yangu, mtanirudi. Nipatieni pesa yangu. Mtanipatia pesa. Mtanipatia.
Kaa macho, usipoteze pesa kama Awinja.
Why?
Safaricom hupiga kutoka kwa 0722 000 000. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua.
Hi guys, so today I'm gonna teach you how to do makeup where you're going to see your ex. So the first thing you need to do is don't go see your ex.
Ladies and gentlemen, I want to introduce you to my cousin. He's a rapper. Anaitwa Boss Matopa. Twende kasi, ndio hii muziki yake. Twende kasi. Hey, Boss Matopa, Kiparangoto. Hey. Hey. Ndio huyu Boss Matopa mwenyewe. Hey. Kata. Kiparangoto. Tena ko matching ya Salvation Army. Salvation Army. Hiyo kiparangoto. Kata kata kata. Hiyo kiparangoto. Hiyo ni yange. Nilisema gari yote ya white inapita ni wewe ni Mwaramu, hata sitaki kucheza na wewe.
Wacha tungoje yenye sio white. Na pikipiki zote ni zangu.
Pikipiki zote ni zako pale.
Utaona nitana.
Hiyo ya white ni yange. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu.
Lakini pikipiki hazipiti.
Si sasa hizo ndio zako hizo umechakua. Huyu ni customer wangu. Hello.
Habari.
Mzuri sana, uko mzima?
Kabisa.
Unataka nikuweke kani?
Nipe maharagwe kilo 2.
Oh, yellow. Wachana na yellow pins. Chukua hiyo nyayo. Nyayo ndio mzuri.
Sawa sawa.
Haya.
Otherwise, naweza kukuoshea kioo.
Mzuri sana.
Wewe enda umpimie, enda umpimie.
Pressure.
Enda umpimie. Habari ya masiku lakini uko mzima eh?
Niko mzima kabisa.
Peparakisha hiyo maharagwe tafadhali. Sasa hiyo nyayo.
Aha.
Hiyo nyayo ndio inakuanga mzuri. Si unaona hata ukiangalia kwa kuku, kuna kuanga na broiler na kienyeji.
Aha. Yes.
Sasa hii ndio kienyeji ya maharagwe.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante.
Asante.
Asante. Asante sana.
Babe, jamani, ni nini hizo unamuuliza chua?
Ah, ni sawa tu.
Unataka kumoshea gari, kwani tunafanya biashara ngapi hapa?
Hauwezi chua hiyo gari.
Lakini wacha nikwambie. Umesikia vile nimemuingiza box achukue hiyo nyayo.
Nyayo.
Ati alikuwa anataka yellow beans, yellow beans. Nyayo.
Kitu inaenda kufanyika kwa hiyo gari.
We! Sasa hata kutafuta kolabo yake na Russia.
Oh. Alafu
Watengeze zile poisonous gas.
Alafu unajua hizo gari zinakwamanga kioo kushuka chini.
Wei,
Oh, ikwame alafu ipate ndiye amekula nyayo.
ndo amewachilia.
Utaona tu yuoro cause of death. Kioo ilikataa kushuka.
Nyayo. Pepe, ndio aka kale kalianguka hii KCSE ya sahi.
Pep. Boy, oi, oi, nasikia kakuanguka kalianguka.
Habari ya leo. Tukuwekee nini?
Taka basmati kwa
Basmati quarter. Kangekuwa kameshika masomo vile hiyo nguo imemshika, kangepita.
Nasikia hata shule imeaibika kupost results.
Si ndio ile walifukuza headmaster.
Alifukuze wadala wafukuze haka.
Madam, umesema hii ni yako ama ya kuku?
yangu.
Oh, ni yako.
Nishalipa.
Aya. Chukua. Asante.
Congratulations. Wacha niende nikupikie lunch. Unajisikia kula nini?
Leo naona ni kama nitakula kamchele na ndengu.
Mchere ndengu. Haya, niwekee grass ndengu na grass mchere.
Itakuwa 1500.
Mbona unaniambia pay?
Na si unanunua? Customer, tuheshimiane.
Yeah? From Pep to customer.
Wewe si ni customer. Mambo ya ndoa tunawacha nyumbani. Do not mix pressure with business.
Yeah?
Babe, I love you, but I love my business the mostest. Lipa na hii One Equity till number.
Ni sawa. Na utanikumbuka siku moja. Sini *247#. Insufficient funds.
Sasa shida insufficient funds iko wapi?
Na sina pesa.
Equity wameintroduce service mpya inaitwa Pustika.
Pustika.
Wanataka kukupost. So unaona vile umeingia hapo ikakwambia insufficient funds na bado inakuonyesha limit yako ya Pustika ni ngapi. Limit yako wamekuonyesha ni ngapi?
8,000.
8,000.
Niko na 8,000.
Pepsi.
Sio Pep, ni mteja huyu. Wewe sasa ni shopkeeper, attendant. Huyu ni customer.
Ni ukweli customer ako right.
Unaongea sana.
Umeniambia limit yako ni 8000.
Yes.
Hiyo ni mzuri.
Yes.
Na unajua si hapa peke yake unaweza kulipa. Weta unalipa mafuta ya gari kwa petrol station. Weta huko supermarket. Weta unanunua tokens ya stima. Weta unalipa maji. Yaani mahali popote iko na One Equity till number unaweza kupustika.
Okay. Wekea tajiri pale Nyayo. Hii line niwekee kilo 5 5. Vile unaniongelesha I think naweza enda hapa kando. Kuna watu wengine wanahitaji pesa.
Haina neno. Mchele yako ni
Kuna watu wanahitaji pustika yangu.
Haina, usiwa post, ni post babe.
Sawa sawa Pep. Kwa sababu nimepustika. Twende nikupust.
Twende.
Nimepustika. Hata wewe pustika na Equity.
Equity Bustika enables you to complete a transaction even with insufficient funds. Use *247#, Equitel, or Equity mobile app to complete a transaction whenever you run low on funds when sending money to mobile wallets, sending money to an Equity Bank account or other bank accounts, paying for goods and services through the One Equity till number, or buying airtime. Bustika na Equity.